Hi guys, muliona gavana wa Nakuru Susan Kihika alikuwa anasoma ujumbe kidogo ambaye alitumwa na rais mwenyewe William Samoei Ruto. Wananchi wa eneo hiyo wamekataa, waliheckle, walipiga kelele mpaka ikabidi atoke kwa stage, awachane na hiyo, awachane kusoma hiyo ujumbe. Hiyo inakwambia nini kwa siasa? Kulingana na siasa, usione tu hiyo kitu ni kidogo hivyo vile unaiona. Hiyo inamaanisha Ruto alikuwa anataka kuconfirm whether amemaliza Kikuyu ama hajamaliza, na aliona kwamba aliconfirm jana, kumbe kwamba amemaliza Kikuyu politically. Sometimes you may not understand Ruto amemaliza Kikuyu politically kiaje. Hivi ndio amemaliza Kikuyu politically. The moment governor wa Nakuru is a bright governor amesakatazwa asiongee mbele ya wananchi, hiyo inakwambia nini? Ruto anataka ku make sure anachukua Kikuyu bright bright people like Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is bright. Anajaribu kuchukua hawa watu afanye wakosana kabisa na wananchi, ndo akuwe na maisha mzuri, akuwe na siasa smooth. So hivyo ndo anajaribu kumaliza Mount Kenya kama hujui. Ana point, ana identify the bright one. Alijaribu ku point bright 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 bright, alafu anawatuma na maneno mbaya mbaya. Akisawa na wananchi wamewakataza hivyo, anakuja hapo tena anachukua weak candidate ambaye hawezi tetea wananchi wa eneo hilo, anaweka hapo. For instance, kuna wakati William Ruto alikuwa anang'ang'ana kupata, kuna kitu kingine ilikuwa pale Kiambaa, wakati alikuwa anang'ang'ana na Uhuru, alichukua weak candidate akaenda akaweka hapo Kiambaa, ndio akifanya hivi, akiambia yeye turn left, turn left, ana turn left, turn right, ana turn right. Hiyo ndo Ruto anafanya kazi usiku na mchana kumaliza Mount Kenya totally. So worry yangu ni moja, ameanza na hiyo region, aliwatumia kwanza, eh? Baada ya kutuwatumia anawaharibu sasa, anawachana nao. We are not very much sure. Saa hii ameshapeleka mizizi yake Nyanza na Western. So wakati amemalizana na Mount Kenya, I'm very sure ata destroy tena Nyanza na Western, ndo maisha yake ya siasa ifanye nini, iendelee vizuri. So saa hii watu wengi hawezi ona, lakini sisi kama analyst wa siasa tumeshaonia yeye 18 na tunawaambia nyinyi saa hii na zita happen. Hivyo ndo alianza tu kupeleka mizizi yake Mount Kenya, akaweka mpaka akaweka kichwa yote ndani. Saa hii ndio hiyo anawanini, anawagonganisha vile anataka. So mimi nataka niambie gavana wa Nakuru kama anaweza nisikiza, usikubali utume tena na Ruto. In case anataka kutuma wewe uende kwa wananchi wako, lenga, na ikiwezekana toka kwa hiyo chama yake ya UDA, usivai naye 2027. Ground haitakusikia. Hivyo ndo niliambia Lee Kinya, Lee, former governor of Nakuru, kulingana vile Ruto amechochea hao watu wa Nakuru hawata kuelect. Usiende kwa Azimio. Ruto aliwachochea, hawezi kuchagua, alikataa kusikia. Gavana wa Nakuru, ukienda tena kusimama na UDA 2027 hautarudi kwa hiyo ofisi. I'm telling you what I know from experience. Wananchi wa eneo hiyo hawatakuchagua na UDA, watachagua chama yao. I'm very sure kuna chama wataform, na hiyo chama ndo watakuwa nyuma ya hiyo chama wote Mount Kenya. Hawatawahi kuwa kwa chama ya mtu mwingine eti hakuna, eti Gachagua alikuwa anawaambia eti hakuna mahali wameandikiana. So we are seeing Ruto Is not a good person as I speak. He's a dangerous man. Na tusipochunga hii mambo ya broad based government, hakuna vitu zinaonekana ikifanyika kwa hii serikali, atakuwa one term president ikifika 2027. Mimi si mganga na mutaniona na mutaniamini, niko sure. Nimeona Adani ameshaleta vitu zake. Kenya Power Adani amechukua. Muliona 35 years, more than 30 years, kumaanisha Adani hata wachana na hiyo maneno maybe 2055 huko, kama maybe yeye amelikuwa amesha kufa kitambo. With those few remarks, thank you for now.